Ya Wanakyela, vijana wa Kyela waliozaliwa hapa ambao wako maeneo mbalimbali wameamua kuja pamoja, na kila mwaka mwisho wa mwaka huwa tunakutana hapa Kyela tukifanya mambo mbalimbali ikiwemo moja la kusaidia jamii. Huko nyuma, huu ni msimu wetu wa sita toka tumeanza, na huko nyuma tumeweza kusaidia kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo ya afya kwa kugawa bima ya afya, lakini pia tulitoa vifaa tiba katika hospitali mbalimbali za ndani ya wilaya yetu. Pia tulitoa madawati kwa ajili ya shule zetu, lakini pia hata vitabu. Lakini mbali na hiyo, tumekuwa tukisaidia kwenye maeneo ya michezo, utalii na pia utamaduni. Na mwaka huu ambao ni mwaka wetu wa sita, tuko hapa na tumeamua kuisaidia jamii yetu kwa kugawa miche ya kivuli, miche ya matunda ikiwemo maembe, machungwa, lakini pia miti ya kibiashara ambayo ni kokoa na michikichi. Na tutaigawa kwa ajili ya taasisi mbalimbali ndani ya wilaya yetu, lakini pia kwa watu binafsi. Kwa nini tumeamua kugawa miche? Lengo kuu ni kwamba kwanza kuongeza kipato kwa wanajamii wetu. Tunaamini mtu akiwa na miche ya kokoa, akiwa na miche ya miembe na michungwa, kipato kitaongezeka. Lakini pia kwa ajili ya kutunza mazingira. Wilaya yetu ya Kyela huko nyuma imekuwa ikipata mvua nyingi, lakini kutokana na mazingira na nini, tumekuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo pia tumeleta miti ya kivuli. Na tunamshukuru sana mkurugenzi wa wilaya yetu ya Kyela kwa sapoti aliyotupa mpaka kufika siku hii ya leo, na tutagawa miche 5400 kwa mwaka huu. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Flora Angel Luhala, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Anapenda kuwashukuru sana wana Kyela Ibasa Festival. Na ulipokuwa unaniambia historia yao, mimi nilikuwa nafikiri ni wana Kyela Wanyakyusa pase, kwamba ni Wanyakyusa tu, lakini kumbe sio. Ni muunganiko wa Wanyakyusa pamoja na wale ambao wenye mapenzi mema wameishi hapa, wamejoin kwenye hili kundi la Kyela Ibasa Festival. Kipekee niwashukuru sana. Nawashukuru sana kwa hii miti 5400 na niwaahidi kwamba tutahakikisha tunaitunza. Tutahakikisha inakuwa. Najua mmejichangisha, mmetoa fedha zenu kuhakikisha miti hii inapatikana ili lengo tuweze kuwa na Kyela yetu ya kijani. Sasa Kyela kijani haiwezi kutokea bila kuitunza miti hii. Kwa hiyo tutagawa kwa walimu, amini wa mashuleni, shule za msingi, sekondari pamoja na maeneo yetu ya halmashauri. Na maana hapa halmashauri tutapanda miti na tutahakikisha miti hii inakuwa, ili tusiwavunje moyo next time mkija mkute miti hii inaendelea vizuri. Lakini kipekee pia niendelee kuwashukuru. Najua mnatoa misaada kila mara kama nilivyosema mwanzoni. Mmekuwa mkitoa misaada ya vitabu, vifaa tiba hospitalini, lakini pamoja na madawati. This year mmetoa miti. Tunawashukuru sana kipekee na Mungu awabariki, kwa sababu ungeweza kutoa mahali pengine kama nilivyosema, lakini mmetoa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Kwa hiyo niwaahidi tutaendelea kuwapa ushirikiano.